Saa chache baada ya serikali kutangaza kupunguzwa kwa ushuru wa VAT ya mafuta kutoka asilimia 16 hadi 8, bunge la kitaifa Alhamisi lilirejelea shughuli ya kuhalalisha mabadiliko hayo.
As many of that opinion say aye.
Wabunge hao wakiidhinisha mswada wa kupunguza ushuru huo kwa miezi 3 ijayo. Wabunge wakisema sheria hiyo ya dharura itawasaidia Wakenya kujikimu angalau hadi wakati ambapo joto la vita vya Israel na Marekani dhidi ya Iran litakapotulia.
This move, Honorable Speaker, is not just about reduction of the fuel cost, but we are actually saving our economy because the effect and impact on fuel goes along many other sectors.
Unajua kuna wengine, Mheshimiwa Spika, wakati maongeo kama hii ambao tunaongea kuhusu kupunguza gharama ya bei ya mafuta hawakuji katika bunge, Mheshimiwa Spika.
Kwa sasa sheria ya VAT inamruhusu waziri wa fedha kupunguza ama kuongeza ushuru huo kwa mafuta kwa asilimia 25 tu. Baadhi ya wabunge wanaoegemea upande wa serikali wakiisifia kwa kusikia kilio cha Wakenya. Hata hivyo, wabunge wa upinzani wamedai mikakati ambayo imewekwa haitoshi, wakitaka mzigo huo wa mafuta kupunguzwa hata zaidi.
That reduction of VAT by beyond 25%.
Mimi ule boy upendaga tuma bebebe, wale wako fine wamepigilia tuma eh eh eh.
I don't think there is any strange
Mzigo huo wa mafuta kupunguzwa hata zaidi.
That reduction of VAT by beyond 25% needs the House's approval. We all live in this country. I don't think there is any stranger in Jerusalem here.
The fixed premium fluctuates month by month basis, and that is why fuel is cheaper in Rwanda, Uganda, and Tanzania. In Kenya, it has been fixed at $110 per ton. When the contracts were signed, it was actually between 60 and 70.
Mamlaka ya kudhibiti kawi EPRA usiku wa Jumatano ilichapisha bei mpya ya petroli baada ya ushuru huo kupunguzwa hadi asilimia 8 kutoka asilimia 13 iliyoidhinishwa Jumanne usiku. EPRA ilipunguza bei ya petroli kwa shilingi 9.37 na dizeli kwa shilingi 10.21, bei mpya hadi tarehe 14 mwezi ujao ikiwa shilingi 197.60 kwa lita ya petroli na shilingi 196.63 kwa dizeli, mafuta ya taa ikisalia na bei ya shilingi 152.78 jijini Nairobi.